Hebu mpe maiki kidogo. Hii ni maneno ya Mungu, hakuna siasa.
Anasema hataki microphone.
Unajua ni maneno ya Mungu, lakini inataka ustahamilifu. Nimsalimie huyu kijana. Kijana, je, msalimie. Wewe ni kijana. Ndio. Wewe ni kijana bana. Wewe si mzee. Nikikuita mzee hiyo ni matusi. Si ndio? Ni kijana.
Eh,
Hebu msalimie yule anaitwa Mwirigi.
Mzee Mwirigi.
Mzee Thuranira.
Hebu kijana kaa hapa kidogo, kaa karibu na mzee.
Mpishe kijana.
Unajua palipo wazee hapaharibiki neno.
Hebu mpe mic. Habari gani? Habari ya jioni.
Mzuri.
Mimi naitwa Yusuf.
We.
Mimi ni Muislamu mpenzi wa Yesu.
Mm.
Yesu amenifanyia makubwa. Alitoa kanisani akanipeleka msikitini.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Eh, naenda kanisa
Unaenda kanisa? Unaenda kanisa gani?
JSRC.
Eh?
JSRC.
JSRC.
Eh,
We. Na Yesu alikuwa anaenda gani?
Yesu alikuwa anaenda kila kanisa.
Unayo andiko?
Mimi hapa mimi sijakuja swali, wacha nifikie hapa sina hiyo.
Hauna hiyo andiko, si ndio? 14:6 Yohana, sikiliza Yesu.
Yohana
Ndio, sikiliza Biblia.
14:6.
Hiyo ni Biblia mpya tumeinunua hapa Maua. Tulisahau vitabu zetu Nairobi, ikabidi tununue zingine. Na tumenunua Biblia Qur'ani tukatoa kwa msikiti wa Rare. Soma andiko.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Ndio. Patie mic. Unasikia hiyo maneno?
Unasikia?
Sio maneno iko sawa kwamba Yesu ndiye njia, ukweli na nini?
Iko sawa na uzima
Mtu hawezi enda kwa Mungu mpaka apitie kwa nani?
kwa Yesu Kristo.
Ina maana kama Yesu Kristo anaenda kanisani, twende wapi?
Tuende kanisani.
Kama Yesu Kristo anaenda msikitini, twende wapi?
Hapa sitarudisha, hapa sitarudisha.
Eh? Hapo utarudisha.
Kwa maana nilikuwa najua Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Hebu muoneshe nyuma ya Biblia, asirudishe, lakini Biblia irudishe. Wewe usirudishe. Hata unaweza rudisha ukarudisha vibaya, lakini Biblia inarudisha ukweli, si ndio? Muoneshe Biblia hapo.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Mpe. Kumbe sinagogi nini?
Ni msikiti,
Kumbe Yesu anaingia wapi?
msikitini.
Kina nani wanaenda kwa msikiti?
Sijasikia Yesu alienda msikiti.
Si tumesikia alikuwa anaenda sinagogi. Na sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Hiyo Biblia tumenunua hapa Maua. Inatuambia sinagogi ni nini?
Ni msikiti,
Ina maana Yesu anaenda wapi?
msikiti
Na wanaoenda kwa msikiti wanakuwa na dini gani?
ni Waislamu,
Kwa hivyo Yesu ni
Muislamu.
sio kwani ni mimi nimesema, si ni hiyo Biblia yenu.
Sawa, kuna shinda
Kwa hivyo ukimpenda Yesu na ukimfuata itakubidi na wewe ukuwe nani?
kwa Muislamu.
Unasemaje umfuate Yesu uwe Muislamu?
Mimi hapana.
Kwa hivyo leo unamkataa nani?
Mimi nampenda Yesu mwana wa Mungu aliyo hai.
Na Yesu anaenda wapi? 11:29 Mathayo. Hiyo
11:29 Mathayo Mtakatifu.
inasema nini?
11
29 Mathayo mtakatifu.
inasema, jitieni nira yangu
Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu mimi Yesu,
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole
kwa kuwa mimi Yesu ni mpole.
na mnyenyekevu wa moyo.
Patia mic. Kumbe inafaa tujitie nira ya Yesu, tujifunze kwa nani?
Okay.
Na Yesu tumeona anaingia wapi?
Sinagogi,
Ambaye ni.
msikiti,
Kwa hivyo ukimfuata Yesu na wewe utajisikia uko wapi?
msikitini.
Na Yesu si mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu ambaye aliyemtoa kafara kwa ajili yetu.
Mungu hana mtoto. Mungu atoe kafara ya mtu.
Biblia inasema ya kwamba
Mungu sio Freemason. Mungu hafanyi ibada za shetani. Yesu kwanza si mwana wa Mungu, ni mwana wa nani? Mpe hiyo mic.
Yesu,
10:45 Marko.
10:45 Marko inasema hivi.
Ndio. Inasema nini?
10:45 kitabu cha Marko mtakatifu 10:45 Inasema hivi 10:45 kitabu ni cha Marko.
Safi. Ndio. Aha. Kitabu ni Marko. Safi.
Inasema kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika.
Aha. Nani? Ndio. Bali mpe. Yesu anajiita mwana wa nani?
sijasikia, labda arudie tena.
Rudia tena kidogo, alikuwa ameenda soko.
Tuangalie pamoja hapa. Kwa maana
Nani?
mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika.
Ndio. Bali mpe. Yesu anajiita mwana wa nani?
Mwanadamu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa ni mwana wa, sio wa nani?
Mwanadamu.
Mungu hana sifa ya kuzaa.
Kwanza hata Biblia inasema ya kwamba alikuwa mwana wa Joseph na Mary.
Ndio.
Lakini hapa inasema ni mwana wa Adamu. Kwa maana hata mwanzo ilikuwa imeandikwa atakuja.
Ndio. Kwani Mary na Joseph si ni wanadamu? Mary na Joseph si ni wanadamu? Kwa hivyo Yesu atakuwa ni mtoto wa,
Yesu ni mwana wa Mungu.
kwa andiko gani?
Nimekataa hiyo.
Kwa andiko gani? Wewe unakataa bila andiko, mimi nakupa andiko.
Na mimi wacha.
7:55 Matendo ya Mitume.
7:55 Matendo ya Mitume.
Anakataa na anaenda. Sisi tunakuambia ukweli, unakataa. Na kama kuna mwenye swali anakaribishwa. Tunaye aliye na swali. Mungu hazai wala hazaliwi. 112 Qur'ani.
Qur'ani
Ndio.
Suratul Ikhlas
Safi.
inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe. Naam.
Nimefika mwalimu.
Naam. Na kama kuna mwenye swali anakaribishwa, adhari ya nyang'anyi hiyo. Teremka chini.
Sema wewe ni Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake,
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake, mwenye kukusudiwa.
mwenye kukusudiwa, hakuzaa wala hakuzaliwa,
Mungu hakuzaa wala Mungu hakuzaliwa.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Ndio. Wala Mungu hana anayefanana naye hata mmoja. So usijiangalie wewe mweusi ukasema unafanana na Mungu, ama mweupe ukasema unafanana na Mungu. Mungu si mweusi, si mweupe, sio rasta, sio kipara, hafanani na binadamu, hafanani na malaika wala jini. Mungu ni wa kipekee. Na kutaka mtu mimi nafanana na Mungu, ukimwangalia mweusi na shida, Mungu ni blaki. Mungu hana mfano wa kiumbe chochote, hana sifa ya kuzaa, hana mtoto. Ukipatia Mungu mtoto umemshirikisha, hiyo ni shiriki. Wewe unakaa mganga, unakaa mganga ukisema Mungu ana mtoto. Hakuna tofauti na mganga, mpiga ramli. Mungu hana mtoto. Wengine wenyewe wanasema mimi ni mtoto wa Mungu, na unakaa mligene. Mtoto ya Mungu anabebwa na bidii. Hai, ungekuwa na mtoto wa Mungu ungeenda na upepo, ungebebwa na upepo, unaambia nataka unipeleke Meru, upepo unakupeleka pa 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 mpaka Meru. Wewe unakuwa mtoto wa Mungu na unabebwa na gari ya miraa. Ukitaka kwenda Mombasa unaenda na upepo, alafu mtoto ya Mungu unakula sambusa. Mungu hana sifa ya kuzaa. Mtoto ya Mungu hakuli. Utakulaje?
Na malaika wenyewe, malaika wapo na malaika hawakuli. Ama wewe hujui malaika hawakuli, sio kama wewe. Malaika hawakuli chakula, itakuwa Mungu. Malaika hawali, kama hujui ujue leo. Wanaishi hivyo. Kuna aliye na swali? Hebu nione Waislamu wangapi? Fellowship. Hebu nione Wakristo. Kuna? Hakuna. Wanazidi kuwa Waislamu. Kwa hivyo Mungu hana sifa za uzazi. Hazai, hazaliwi, hana mfano wa kitu chochote. Kunaye aliye na swali? Leo ni introduction tu, tumeanza leo. Kuna aliye na swali ama angependa kuwa Muislamu? Muislamu ndiyo njia ya kweli na uzima. Kuna mtu anataka kuwa Muislamu? Napenda mtu angependa kuwa Muislamu. Kunaye?
Kanisa gani?
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Hawako. Hawako.
Mimi ni Mkristo wa kanisa la SDA.
Awe ni Mkristo wa SDA.
Yeah.
Kaa tu chini, pumzika. Usiwe na wasiwasi. Wewe ni Mkristo wa SDA.
Yeah.
Naam. Sasa nadhani nimezungumzia sana kwa ufupi kuhusiana na Uislamu. Uislamu umeanza wapi? Umetoka wapi? Atakayefuata Uislamu atapata faida gani? Na atakayekataa Uislamu atapata hasara gani? Sijui swali lako liko wapi. Pengine kama uko na swali, hiyo ni meza ya maswali. Hagai, uko na swali?
Yes. Mimi nimefika saa hii, acha nisikize mada alafu sijajua ilikuwa inaongelea kuhusu nini.
Naam. Tunaongelea kuhusu Uislamu, ndio dini ya haki. Hiyo ndio tunazungumzia na ndio dini ya manabii. Kwa hivyo wewe kama wewe ni msomi kidogo, nikishasema tunazungumzia Uislamu ndio dini ya manabii, wewe tayari unajua ni nini nazungumzia. Uko na swali?
Kwa saa hii si.
Hagai, mimi nikuulize.
Uliza.
Umeniambia wewe ni wa kanisa la SDA.
Yeah.
Hapa Maua ziko ngapi?
Mimi ni mgeni Maua, nashiriki upande wa Lamu.
Wa Lamu.
Yeah.
Lamu kule Mombasani.
Yeah.
Maji ya chumvi huko.
Kabisa.
Huko makanisa ni mangapi
Ya SDA
ya SDA?
ziko madhehebu 19.
Kuna madhehebu 19 ya SDA peke yake. Asanti. Na hizi zingine za Sunday ziko ama hakuna?
Ni nyingi hasa hazihesabiki.
Hazihesabiki. Sasa mimi nilikuwa na swali nikuulize wewe.
Uliza.
Kuna msikiti, kuna kanisa SDA na kuna kanisa za Jumapili. Huyu Bwana Yesu alikuwa anaenda kanisa gani? Ya Jumapili, ya Jumamosi, ama alikuwa anaingia msikitini? Nisaidie tafadhali.
Alikuwa anaenda kwa sinagogi.
Alikuwa anaenda kwa sinagogi. Pengine uko na aya ama ni maneno tu yako umesikia?
Niko na haya.
Uko na aya? Naomba unipatie mwalimu atusomee aya yako.
Atusomee Qurani kwa kitabu cha Al-Baqara 65.
Hiyo ndio inasema Yesu alikuwa anaenda kwa sinagogi.
Hatutajua.
Aya, sawa, mpatie somo.
Suratul Bakara 265.
Suratul Bakara inasemaje?
Swadakta kabisa ninayo hii hapa.
Ehe, naam.
Inasema kwa
Kwa hakika, kwa hakika,
hakika mlikwisha jua yale miongoni mwenu, wale miongoni mwenu walioivunja Sabato siku ya mapumziko, yani Jumamosi.
ehe, walioheshimu, naam, ehe, ehe,
Na tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
wenye manyani wadhalilifu,
Kwa hivyo tukafanya hayo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao
ehe, na wale watakaokuja.
baada yao, na mawaidha kwa wacha Mungu.
Aya, mpe maiki. Aya, ndugu yangu Hagai, nimekuuliza swali fupi sana.
Yes.
Aya, umetoa aya, hiyo aya inazungumzia nini?
Inazungumzia kuhusu kanisa.
Hiyo aya inazungumzia kanisa. Mwalimu, kuna hebu mpatie mwalimu. Mwalimu, kwa hiyo aya umesikia jina kanisa?
La hashta wakala.
Mpatie Hagai. Hagai, kwa Qur'ani sijaona jina kanisa hapo kwa hiyo aya.
Yes. Hiyo ilikuwa inazungumzia wakati walienda kuvua samaki siku ya mapumziko ambayo ilikuwa ni siku ya Sabato, ambapo Mungu aliwalahani akawafanya manyani
Siku ya Sabato. Kina nani hao?
Wayahudi.
Wayahudi, sawa?
Wale walikuwa na wale watakuwa.
Wale Wayahudi walikuwa kule na wale Wayahudi watakuja baada ya hao walioonywa, si sawa sawa? Sasa mimi nimekuuliza swali fupi tu. Yesu aliingia nyumba gani katika hizi? Msikiti ama kanisa ya Jumamosi ama kanisa ya Jumapili? Wewe umenijibu na Qur'ani kunionyesha kwamba wale Wayahudi walivunja Sabato, waliadhibiwa na Mwenyezi Mungu, na ikawa ni onyo kwa wao hao Wayahudi wale wakabla wale wakati huo na wale watakuja nyuma yao, wale Wayahudi. Sawa? Sitazungumzia Wayahudi hapa. Nimekuuliza kuhusiana na Yesu aliingia nyumba gani. Kwa vile hujanipatia, unaonaje nikusaidie?
Ingia katika kanisa.
Aliingia katika kanisa, uko na aya?
Nakutafutia.
Aya nitafutie ama nikusaidie? Unaonaje nikusaidie?
Nisaidie, utanipiga tatu bila.
Au sijali, lazima tusaidiane.
Sawa, tuende nalo.
Sasa mimi nikuulize swali, kati ya mimi na wewe na Biblia, nani msema kweli?
Uliza. Ni andiko.
Ni maandiko nasema kweli, sawa? Kwa hivyo yale yameandikwa katika kitabu cha Biblia ni maneno ya Mungu na ni maneno ya kweli, si ndio?
Kabisa.
Tukikuta Yesu aliingia kanisani, mimi leo tunafalia tumfuate nani?
Yesu.
Tuingie wapi?
Kanisani.
Na tukikuta Yesu aliingia msikitini, mimi na wewe tunafalia tumfuate Yesu, tuingie wapi? Mbona hapo hutaki kujibu, unacheka? Unajua pale naenda.
Twende, najua lenga.
Haya, sawa. Kwa hiyo tukikuta Yesu anaingia msikitini, mimi na wewe tuingie wapi?
Twende nalo.
Haya mwalimu, nisomee haya ndio tufunge mkutano. Nisomee kitabu cha Luka 14:6 kwa haraka haraka.
Kitabu ni cha Luka
14:6.
14.
Sawa.
Luka 14.
Wewe soma 4:16, samahani.
Haya, safi. Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Inasemaje? Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpatie Hagai mic. Hagai, kumbe Yesu desturi yake siku ya Sabato.
Yes.
Unajua nini maana ya desturi? Ni nini maana ya desturi?
Kuzoea.
Kuzoea mazoelefu yake. Ilikuwa siku ya Sabato anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Wewe unaenda wapi katika siku ya ibada? Nyumba gani?
Sinagogi ni jina la Wayahudi ambalo lina represent inaongea katika ni jina la Kiyahudi
Ni jina la Kiyahudi
ambalo tunalitumia kwa Biblia, ambapo siku hizi ni kanisa.
mnalitumia kwa Biblia, ambayo siku hizi ni kanisa. Kati ya mimi na wewe na Biblia, nani mkweli?
Biblia.
Walioandika Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Roho Mtakatifu.
Wanaweza kutudanganya? Hebu tuone sinagogi nini kwa Biblia. Mwalimu, muoneshe nini maana ya sinagogi, mpe. Hebu kwanza, hebu tuendelee mwalimu.
Ndio sinagogi maana yake ndio hapa namuonyesha.
Muoneshe, muoneshe. Naam. Sinagogi ni msikiti wa
Ni msikiti wa Wayahudi.
mpe maiki Hagai. Kumbe sinagogi maana yake ni nini?
Naomba niambiwe hiyo kitabu aje imetoka katika kitabu.
Ni maelezo ya maneno magumu magumu katika kitabu cha Biblia. Na walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani? Hagai.
Roho wa Mungu.
Wametuambia sinagogi maana yake ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Ni msikiti wa Wayahudi, sawa? Wayahudi ni kabila, si ndio?
Kabila.
Ukiona Myahudi leo anaingia kanisani, huyo anakuwa dini gani? Ukiona Myahudi kabila anaingia kanisani, anakuwa dini gani?
Mkristo.
Na ukiona Myahudi kabila anaingia msikitini, anakuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu, sawa? Yesu alikuwa ni Myahudi, si ndio?
Akaingia wapi?
Sinagogi.
Na sinagogi ni nini?
Msikiti.
Na wanaingia msikitini wanakuwa dini gani?
Wa Waislamu.
Kwa hivyo Yesu ni Hagai.
Kuna wachungaji wametumana, wameomba kujua kesho tunazungumzia lini ama tutazungumzia kitu gani. Kesho wanakuja viwanjani, au sio? So kesho tutarajie. Amekuja ndugu mmoja Mkristo hapa, anasema kwamba kuna wenzake wanasema wanataka kujadiliana na sisi na watakuja kesho. Kwa hivyo kesho tutafungua mkutano mapema na tutaendeleza. Tuko na barua ya polisi mpaka Ijumaa, so tuko hapa. Kwa hivyo karibuni sana. Kwa hivyo waambie ndugu zako wakuje, nafasi watapata mzuri kabisa. Nadhani Saidi unaweza malizia.
Haya ndugu, hebu niambie jina, usikatae kusema jina.
Mimi naitwa Ken.
Ken, Ken, mambo vipi?
Mambo poa.
Wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Haya, very good. Ken, tafadhali tu nimekupa mic kwa ile heshima yako. Umekubali kuja na ulikuwa na swali. Kwa hivyo nikakuheshimu. Naomba tu na wewe uniheshimu kwa sababu hata si ni kwa sababu ni serikali. Pameti yetu inaisha saa 12:30 na tayari unaona giza imeingia. Na tukivunja sheria kesho tutanyimwa hiyo permit. Si ni kweli? Na neno la Mungu halitaendelea. So nilikuwa nakuomba kesho kabla wachungaji hawajakuja, wewe wa kwanza kuja ulize ile swali lako, wasemaje? Naomba tafadhali.
Sawa.
Haya, asante sana. Wewe mtu wa Coast wasemaje? Ile mic bwana inakukataa.
Naomba wale wana maswali wanaweza enda wakaandika wakakuja tukazungumzia kesho.
Naam. Haya, asante sana, asante sana. Kwa hivyo kwa haya machache ningeomba Sheikh Hussein, Ustadh Hussein, tufungie kwa dua insha Allah.
Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin. Amin.
Rabbi afrigh alaina sabran wa thabit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin. Amin.
Bifadli subhana rabbika izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.
Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.